Mbali na umri mrefu, amebarikiwa uvumilivu, ustahimilivu, unyenyekevu, roho nzuri, ungwana na ucheshi. Hata katika kipindi cha majonzi mazito ya kifo cha Rais John Pombe Magufuli, Mzee Mwinyi alisababisha watu waangue vicheko. Mzee Mwinyi alianza siasa akiwa na umri wa miaka 39 mnamo mwaka 1964, akiwa msomi mwenye ujuzi wa elimu ya kidini na elimu ya dunia aliyoitafuta hadi nchi za nje. Naye akang'ara kitaifa na kimataifa. Novemba ya tarehe 5 mwaka 1985, Mzee Mwinyi akalivaa jukumu la kuiongoza Tanzania na kuwa Mtanzania pekee ambaye amebahatika kuwa rais wa Zanzibar na pia rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kujenga historia iliyomfanya awe baba wa mapinduzi na kuitwa Mzee wa Ruhusa. Wakati anaingia madarakani, hali ya uchumi wa nchi yetu ilikuwa mbaya kweli kweli. Ilikuwa ni kipindi ambacho watu walikula ugali wa Yanga maarufu kama chakula cha farasi. Huduma zilipatikana kwa foleni na kwa shida, na huduma za muhimu hazikuwa na uhakika wa kupatikana kwa sababu watu walikuwa wengi kuliko bidhaa. Hata kupata dawa ya kusafishia meno ilikuwa ngumu. Kilikuwa ni kipindi ambacho mafundi cherehani walipata kipato kwa kushona viraka. Ilikuwa kawaida kwa wanafunzi kwenda shuleni pekupeku, na hata kwa wale wakishua haikuwa ajabu kukuta mzoga wa mende ndani ya chupa ya bia au kukuta inanuka mafuta ya taa. Wazee wa kipindi hicho walishinda vichakani kukimbia kodi ya kichwa. Wengine walijificha juu ya mti kuwakwepa migambo, walikuwa wanoko kwelikweli. Nchi ilinuka dhiki na umaskini uliokithiri. Hali hiyo ya uchumi ilitokana na matatizo mbalimbali ikiwemo kupanda kwa bei ya mafuta mwaka 1973, ukame wa mwaka 1975, kuvunjika kwa EAC, kuibuka kwa vita vya Tanzania na Uganda, pamoja na masharti magumu ya ufadhili na taasisi za kifedha za kimataifa mwanzoni mwa miaka ya 1980. Hii ilifanya nchi kuwa na uhaba wa fedha za kigeni na kusababisha upatikanaji wa bidhaa muhimu ikiwemo vyakula na mavazi kuwa mgumu. Baada ya Mzee Mwinyi kuingia madarakani, alianzisha mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa kuruhusu sekta binafsi kushirikiana na serikali katika kutoa huduma na kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi. Alianzisha ubinafsishaji wa mashirika ya umma ambayo mengi yalikuwa yanaendeshwa kwa hasara na hivyo kuibebesha serikali mzigo mzito wa kuyahudumia. Miongoni mwa mashirika hayo ni kiwanda cha bia Tanzania. Mageuzi mengine aliyoanzisha Mzee Mwinyi ni katika sekta ya fedha na bima. Mageuzi haya yaliongeza ushindani na kuboresha upatikanaji wa huduma kwa wananchi. Sambamba na mageuzi ya kiuchumi, Mzee Mwinyi ndiye aliyesimamia mageuzi makubwa ya kisiasa, hususani kurejesha mfumo wa siasa wa vyama vingi mwaka 1992. Mageuzi ya Mzee Mwinyi yakasababisha Watanzania kufanya biashara na nchi nyingine. Kuna wale kwenda Uarabuni, Ulaya, Marekani, soko la bidhaa mbalimbali likashamiri. Bidhaa zikatafuta watu, sio watu kutafuta bidhaa kwa foleni kama ilivyozoeleka. Neema kubwa ikaishukia nchi. Nguo za dukani na nguo za mitumba, sabuni, sigara, magari makubwa kwa madogo, televisheni, redio zikamiminika kama mvua. Na kwa mara ya kwanza mwaka 1994 Watanzania wakaweza kuangalia kombe la dunia kwenye TV zao wenyewe. Ruksa ikawa ruksa, akaunti za benki zikajaa na hakuna aliyeuliza wala kujali. Maduka yakajaa bidhaa, pesa za kigeni zikaonekana nchini, watu wakatembea wakitazama chini wakiamini kuna uwezekano wa kuokota pesa. Nchi iliingia kwenye mageuzi na ikabadilika. Hivyo ni sahihi kabisa akiitwa baba wa mageuzi. Basi turudi mwanzo wa safari yake ya maisha ili kumfahamu vyema zaidi. Ulikuwa mwaka 1925 katika kijiji cha Kivule, wilaya ya Mkuranga iliyopo mkoa wa Pwani. Kulikuwa na mzee mmoja aliyepewa jina la Nzasa. Wanakijiji wenzake walimpa jina hilo kwa sababu alikuwa haishiwi kipato hata siku moja. Basi watu wamuitapo Nzasa, yeye huitikia hainywei, kwani maana ya neno Nzasa ni sehemu ya ardhi inayokuwa majimaji au chepechepe, daima haikauki milele. Mzee huyo na mkewe Bi Asha Mwinyi wakabahatika kupata mtoto pekee wa kiume kati ya watoto wao watano. Kwa furaha baba yake Mwinyi akamwita mwanaye Nzasa kama baraka, ili naye katika uhai wake asije kaukiwa. Mzee Mwinyi aliwahi sema hadi leo anaona Mwenyezi Mungu alikubali dua hiyo ya baba yake. Anasema hajawahi kukopa katika maisha yake yote.
Sasa ulikuwa mwaka 1929 na kijana mdogo wa miaka 4 alifahamika kwa jina la Ali, ila ukipenda mwite Sihaba au mwite Zasa. Akaanza safari ya kusaka elimu, na hapo ndipo alipoondoka kijijini Kivule na kupelekwa hadi huko Zanzibar kwa rafiki mkubwa wa baba yake Mzee Suwedi bin Mgeni. Na huko ndipo alipoanza kujenga msingi wa maisha yake kwa kwenda shule kusomea Korani, akitarajia hapo baadaye kuja kusomea ushehe. Baada ya chuo cha Korani Mangwapwani, alijiunga na shule ya msingi Mangwapwani mnamo mwaka 1933 akiwa na umri wa miaka 8.5. Nyumbani kwa Mzee Suwedi bin Mgeni, kijana Ali ilibidi kila siku kabla hajaenda shule kukusanya sufuria na vyungu vilivyopikiwa kwenda kuviosha. Kwa kuwa vilikuwa vikubwa sana kwa kimo chake, ilimlazimu kuvikupatia toka jikoni hadi nje, hivyo alijieneza masizi ya vyungu nguoni na mwilini. Mzee Mwinyi alisema alipokwenda shuleni baadaye alikuwa mchafu kuliko yule kisonoko hadithi. Januari ya mwaka 1937, kijana Ali alikuwa mmoja wa wanafunzi wawili kutoka darasani kwake waliochaguliwa kwenda darasa la 5 shule ya Katidole. Hapo kwa mara ya kwanza alishuhudia ubaguzi wa rangi, kwani wanafunzi wa Kiarabu waliishi bweni la kwao peke yao. Kati ya mwaka 1943 mpaka mwaka 1944 alisomea walimu katika chuo cha Dole. Kipindi hicho walimu ulionekana kuwa elimu ya juu kabisa. Baadaye alihamishwa Bumbwini, ambapo ilibidi asimamie ujenzi wa shule na kutafuta wanafunzi mwenyewe na kuwafundisha vizuri. Mnamo mwaka 1954 Mwalimu Ali alipata fursa ya kwenda kusomea walimu nchini Uingereza katika chuo kikuu cha Durham mpaka mwaka 1956. Wakati wenzake wanapigania uhuru, yeye alikuwa akipigania elimu. Mwaka 1961 alipelekwa na serikali kuendeleza elimu yake kwenye chuo kilichopo huko Resista nchini Uingereza. Mwaka 1962 akarudi Zanzibar na kuteuliwa kuwa mkuu wa chuo cha walimu. Katika safari yake ndefu ya maisha, Bwana Ali alianza maisha ya kazi na utumishi katika serikali. Aliteuliwa kwa katibu mkuu wa Wizara ya Elimu mwaka 1964. Aliwahi kusema wengi wao walikuwa hawana uwezo wa kazi walizopewa, wakaambiwa wajifunze humo humo, wakachechemea, lakini upepo wa ari na matumaini ukajaa katika taifa. Jahazi la utumishi wa serikali likasafiri. Na baadaye kidogo aliteuliwa kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa chama muhimu cha wale makarafuu kilipotaifishwa. Mwaka 1970 aliitwa Ikulu Zanzibar na gari la polisi likamfuata, lakini alikataa kulipanda akisema kwa kuwa yeye sio mfungwa wala mtuhumiwa, hivyo atakwenda mwenyewe. Walifukuzana na polisi hadi Ikulu, huku gari ya polisi likiwashwa taa na kupigwa honi. Fikra za kila aina zikamjia kichwani, kwani hakujua anaitiwa nini na kama atakuwa salama. Hapo Ikulu alijipa muda kidogo atulie, kujifuta jasho usoni na miguuni na kukusanya pumzi. Hatimaye akaenda kumsalimu Mheshimiwa Rais Karume. Rais Karume akamwambia, Rais Nyerere ameomba majina mawili ili amteue mmojawapo kuwa waziri. Akamwambia jina lake lilikuwa mojawapo, akamshauri asikilize taarifa ya saa 2 za usiku. Mheshimiwa Ali aliwahi kusema moyo wake ulijaa mchanganyiko wa woga na furaha isiyoelezeka, tamaa ya kupata na hofu ya kukosa. Usiku ule akawa ameteuliwa kuwa waziri wa nchi katika ofisi ya rais. Wakati wa kuapa ilikuwa ndio mara yake ya kwanza kukutana na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwaka 1972 aliteuliwa kuwa waziri wa afya hadi mwaka 1975. Mwaka huo hakushiriki katika uchaguzi mkuu, lakini Mwalimu Nyerere alimteua kuwa mbunge na waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Miaka miwili baadaye, yani mwaka 1977, ilibidi ajiuzuru baada ya mauaji yaliyotokea mikoa ya Mwanza na Shinyanga. Anasema alijiuzuru mwenyewe bila shinikizo kutoka kwa mwalimu au mtu mwingine. Katika sentensi ya mwisho ya barua yake alisema, kwa fedheha, naomba unikubalie nijiuzuru. Baada ya kutumika kama balozi huko Misri, Tangu mwaka 1978, Oktoba ya mwaka 1981 aliteuliwa tena kuwa waziri wa maliasili na utalii, na hatimaye akateuliwa tena waziri wa nchi alipoanzia ofisi ya rais. Wakati huo alikuwa anaishi nyumba ya serikali huko Oysterbay. Basi wakati anajenga nyumba yake hapo Mikocheni, alikuwa anaweka vifaa vyake vya ujenzi hapo nyumbani Oysterbay. Basi mabadiliko ya mawaziri, nyumba ya Oysterbay akapangiwa waziri mwingine. Waziri huyo alipoingia tu ofisini, alimtaka waziri aliyemtangulia, yaani Mzee Mwinyi, kutoka katika nyumba hiyo ili yeye aweze kukaa hapo kama waziri. Ilikuwa shida kidogo kwa Mzee Mwinyi, bado alikuwa anatafuta makazi, lakini alitakiwa kutoka haraka. Ikampasa Mzee Mwinyi kutoka kwa haraka, na siku anatoka nyumbani hapo alikuwa amenunua mabati 150 na mifuko ya saruji 100 ya kwake mwenyewe na wala sio mali ya serikali. Waziri huyo mpya alimkatalia Mzee Mwinyi kuvichukua vitu vyake akidai ni mali ya serikali. Mzee Mwinyi akaviacha na kuondoka. Baada ya miaka kadhaa, Mzee Mwinyi akateuliwa kuwa rais wa Zanzibar. Waziri yule mpya wakati bado anajifikiria jinsi ya kwenda kumpongeza na kumwomba radhi kwa alichomfanyia, Mzee Mwinyi akaletwa bara mwaka 1985 kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa waziri yule akajua kazi hana na atatimuliwa haraka iwezekanavyo, kwa kuwa kuna mabaya ya wazi na ya sirini aliwahi kumtendea Mzee Mwinyi. Mzee Mwinyi baada tu ya kuapishwa kwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati anateua baraza la mawaziri kwa hali ambayo haikutegemewa na mtu, akamteua tena waziri yule kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Hata bwana yule akapigwa na butwaa, hakutegemea maamuzi aliyoyafanya Mzee Mwinyi. Basi Mzee Mwinyi siku moja akiwa huko Ikulu amepumzika, akaona malori yakiingia na akaambiwa mzigo wake ameletewa. Mheshimiwa Rais akashtuka kwa kuwa hakuagiza kitu. Ndipo akaambiwa umetoka kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mzee Mwinyi akacheka sana na kuambia wasaidizi wake, shusheni mabati 150 na saruji 100, hizo ndio haki zangu, zingine mrudishieni aliyewatuma. Katika historia ya maisha ya siasa ya Mzee Mwinyi kulikuwa kuna mambo mawili kuhusu urais wa Zanzibar. Kwanza, hakutegemea. Baada ya Rais Jumbe kujiuzulu, kitendawili kikawa nani atachukua nafasi yake. Kulikuwa na makundi mawili kutoka Zanzibar ambayo yalihasimiana sana. Kundi la kwanza lilijulikana kama Wakombozi na Walinzi wa Mapinduzi. Kundi la pili walijiita Frontliners wa kuleta mabadiliko. Wakati hayo makundi mawili yanajipanga, Mwalimu Nyerere alikuwa na mawazo mengine. Mwalimu siku zote aliheshimu sana mawazo ya Sheikh Thabiti Kombo na mara zote alipenda kumsikiliza. Sheikh Thabiti Kombo ambaye alikuwa KCMC kwa matibabu akatumiwa ndege kwenda Dodoma. Alipoulizwa kwenye kikao hakufikiri mara mbili, akasema Ali Hassan Mwinyi. Mheshimiwa Ali anasema aliduaa kwa jinsi uteuzi wake ulivyopokelewa kwa furaha. Kilichomsaidia ni kutokuwa mtu wa makundi. Alikuwa mtu pekee anayeweza kuwaunganisha Wazanzibar, na wazo la kufanywa yeye kuwa rais lilianza mapema zaidi. Tangu akiwa balozi wa Misri, jina lake lilizunguka mara kwa mara kwenye mazungumzo tofauti. Mabadiliko makubwa aliyofanya Zanzibar yalimuongezea sifa ya kupewa urais wa Tanzania. Akiwa rais wa Zanzibar, ilikuwa ni kipindi bora kabisa kiuchumi tokea kuanguka kwa bei ya karafuu na baada ya vita vya Kagera. Alilegeza mikanda iliyokuwa imewakaza wananchi. Bidhaa kutoka kila kona ya dunia zikaanza kumiminika Zanzibar. Zanzibar ikafanana na Dubai ya Afrika Mashariki na Kati. Wazanzibar wakawa na unafuu wa maisha. Watu wa bara walikwenda kununua vitu Zanzibar kwa sababu vilikuwa na bei nafuu, na hali iko hivyo hadi hivi leo. Basi Mzee Mwinyi alivyokuja kupata urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akaanza kuigeuza Tanzania kutoka kwenye fikra za kijamaa kwenda kwenye fikra za kibepari. Dhana ya ruhusa ilianzia pale Rais Mwinyi alipopandisha mishahara ya wafanyakazi, akaregeza masharti ya wananchi kutembea wanavyotaka, akazuia watu kukamatwa na kuwekwa ndani kwa hovyo, akaruhusu sekta binafsi kuingiza chakula nchini na kuruhusu usafiri wa pickup kubeba abiria maarufu kama chai maharage. Mzee Mwinyi ametufundisha mambo mengi sana.
Katika uongozi na maisha yake kwa ujumla. Kwa mfano, kujua kuwa uongozi wa nchi hautafutwi bali unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mzee Mwinyi anaeleza kuwa hakuwa muasisi wa ASP na wala hakushiriki moja kwa moja kwenye mapinduzi. Nafasi pekee kubwa aliyowahi kuishika kwenye chama ni katibu wa ASP kwenye tawi la Makadara, Zanzibar mjini. Pamoja na kwamba kushika nafasi za juu katika chama cha ASP, kwa kudra za Mwenyezi Mungu aliweza kuwa rais wa Zanzibar na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tena bila kutumia nguvu wala kumuhonga mtu yoyote. Pili, Mzee Mwinyi ametufundisha kwamba uongozi ni dhamana. Akiwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, alijiuzuru nafasi yake kwa hiari kufuatia mauaji ya vikongwe huko Shinyanga kwa imani za kishirikina. Tatu, ametufunza kuwa uongozi sio lele mama. Ukikubali kwa kiongozi ujue ni lazima utakumbana na changamoto mbalimbali. Mzee Mwinyi anakumbuka changamoto nyingine alizokumbana nazo wakati wa uongozi wake, ikiwemo kuibuka kwa ugonjwa wa ukimwi, migomo ya wanafunzi na wafanyakazi, migogoro ya kidini, kuibuka kwa kundi la G55 na kadhalika. Silaha pekee iliyompa ujasiri na nguvu ya kuendelea na uongozi ni uvumilivu na ustahimilivu. Funzo kubwa lingine ni umuhimu wa kukiri makosa. Viongozi sio malaika, viongozi ni binadamu, na kama binadamu wengine, na wao pia wameumbiwa kufanya makosa. Mzee Mwinyi anakiri kwamba katika kipindi chake cha uongozi yalifanyika baadhi ya makosa. Aliwahi kuzungumza baadhi ya makosa yaliyofanyika wakati wa kufanya mageuzi ya kiuchumi kwa kusema kuwa ukifungua madirisha kuruhusu hewa safi kuingia ndani ya nyumba, gharabu na nzi, mbu na vumbi huweza kuingia. Mzee Mwinyi alitoa mfano huo kama namna ya misamaha ya kodi iliyotolewa ili kuvutia uwekezaji na biashara na ilivyotumika vibaya na baadhi ya wajanja. Wakati anastaafu alisema, mabaya yangu niachieni mimi, lakini mazuri yangu tugawane. Na huu ndio mwisho wa makala fupi ya Mzee wa Rukhsa. Mimi naitwa Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii. Asante kwa kunisikiliza. Alamsik.